Well, a lot, Abby, and as you know, we have our team there taking a look at the campaigns and what's going on there. And you know about the polls that were released yesterday. A cross-section of politicians have welcomed the results of the opinion polls that placed Tanzania ruling party's presidential candidate, Dr. John Magufuli, in the lead over the opposition coalition's candidate, Edward Lowassa. The poll results released yesterday gave Dr. Magufuli a huge lead of 65% over Lowassa's 25%.
Na umaskini wetu utaondoka kupitia ardhi. Lakini ardhi hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inawalipa wananchi wake 400,000 kwa ekari moja, wakati maeneo mengine wanalipwa mamilioni ya shilingi.
The opposition coalition, Ukawa, led by presidential flag bearer Edward Lowassa, stepped up their efforts to win the support of southern Tanzania, campaigning in Mtwara and Kagera province.
Lakini la msingi ni kuhakikisha mali hii, mafuta haya, gesi hii inamfaidi mtu wa Mtwara na mtu wa Tanzania kuliko mtu wa nje. Mwenyezi Mungu ametupatia baraka, kwa hiyo tuitumie wote, kila mtu afaidi. Ndio wakubwa tu.
Kagera province has commercially viable natural gas deposit, and Ukawa made promises over the region's economic potential.
Nalifahamu tatizo la gesi. Serikali yangu itakapoingia madarakani itaita mikataba yote ya gesi na mafuta. Tutaunda tume, kwa Kiingereza inaitwa ombudsman, ambayo itachunguza, je, Mtanzania amepata haki yake katika mkataba huu? Je, mzungu ameondoka na kiasi kidogo au kiasi kikubwa? Kama ni kikubwa tuzuie, kama ni kidogo tuweke sawa sawa.
The Ukawa campaign team is expected to shift its attention towards the north of the country to Arusha, which is Lowassa's home turf for the next few days. Meanwhile, CCM has also joined the debate on Twaweza East Africa's opinion poll results. Addressing the press at Dar es Salaam CCM branch office, former presidential hopeful and a key member of the CCM campaign hierarchy, January Makamba, was confident of his party's performance.
Hatukushangazwa na matokeo ya utafiti huu kwa sababu zifuatazo, sababu tano kubwa. Ya kwanza, siku Ukawa walipomteua mgombea wao ndipo siku sisi katika CCM tulipopata faraja kwamba ushindi wetu ni dhahiri.
The CCM campaign troops have been traversing the north of the country in a recharged vote-hunting exercise.
Nitoe taarifa fupi tu ya mwenendo wa kampeni za mgombea wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan wanaendelea vizuri. Kwa sasa kila mmoja anafanya takriban mikutano 8 hadi 11 kwa siku.
Makamba also confirmed Magufuli's participation in the forthcoming presidential debate, putting to bed talk of CCM not taking part, but they have conditions.
Mdahalo huu uwashirikishe wagombea wenyewe na sio wawakilishi wao. Tatu, wagombea wote hasa wa vyama vikuu wawepo na washiriki.
At the same time, the ACT Mapinduzi Party, which will be fielding the only female presidential candidate, Anna Mghwira, has also said that it has no qualms with Twaweza's opinion poll.
Kama wamefanya wakampa mgombea urais wa CCM 2%, Mzee Lowassa wamempa 0%, inaonyesha wazi kwamba ndani ya hayo makundi mawili hawakupata mtu anayemhitaji kwa ajili ya uadilifu.
The presidential opinion poll results released by Twaweza East Africa have continued to elicit mixed reactions from various political players on the campaign trail. However, even from those supporting the opinion poll results, the message is clear. They are demanding for more and regular opinion polls in the run-up to the elections, something that is not permitted by Tanzanian law. Ben Kitili, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.